Yeah, hello my friend. Leo tutaangalia dalili 7 za rafiki anayekufaa. Kumbuka, unahitaji watu ambao wataweza kukuambia ukweli juu ya maisha yako bila kukuficha wala kuogopa. Watu hao ni muhimu sana. Watu ambao utaweza kuhusiana nao na wanaweza kukuambia ukweli hata unaouma ili uweze kufanikiwa. Kumbuka, adui hataki ukutane na watu wa hivyo. Kwa hiyo, ombea sana Mungu akupe watu hawa na unapokutana nao washikilie na wasikilize, sababu unapokutana nao watakusaidia wewe kutimiza makusudi ya Mungu na mambo yako kwenda vizuri. Chagua marafiki na watu wengine vizuri, sababu jinsi walivyo marafiki zako ndivyo ambavyo na wewe utakuwa. Unapochagua marafiki wa kuambatana nao, kitu kikubwa cha kuangalia, angalia namna ambavyo huyo rafiki anampenda Mungu. Kiwango ambacho rafiki yako anampenda Mungu ndivyo ambavyo atakupenda wewe. Dalili 7 hizo za rafiki anayekufaa ni kama zifuatavyo. Dalili ya kwanza, rafiki anayekufaa hukuambia ukweli kwa upendo wote. Dalili ya pili, hukupa ushauri unaokufaa. Dalili ya tatu, hukufanya kuwa bora zaidi. Kumbuka, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Mithali 27:17. Kwa hiyo, unapokuwa na rafiki anayekufaa, hukufanya wewe kuwa bora zaidi kwenye mambo ambayo unayafanya, kwenye kazi na mambo mengine, hukuimarisha na kunoa na wewe kuonekana kinara zaidi. Dalili ya nne, rafiki anayekufaa hukusaidia kukua katika hekima. Kumbuka, ukienenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Mithali 13:20. Rafiki anayekufaa hukaa karibu na wewe. Kumbuka, Mithali 18:24b inasema, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo rafiki yule ambaye anakufaa hukaa karibu na wewe hata zaidi ya ndugu zako. Rafiki anayekufaa, dalili ya sita, hukupenda na kusimama na wewe. Rafiki anayekufaa husimama na wewe kwenye nyakati zote, nyakati ngumu na nyakati nzuri. Rafiki anayekufaa husimama na wewe. Kumbuka, Mithali 17 mstari wa 17 inasema, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Dalili ya saba, rafiki anayekufaa hukusaidia wakati wa shida. Katika shida zote atakuwa pamoja na wewe. Mhubiri 4:9-10 nasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Unaona? Maana wapata ijara njema kwa kazi yao, kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake na aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Kwa hiyo unapokuwa na rafiki anaweza kukusaidia hata pale ambapo unaanguka, ataweza kukushika mkono na kukuinua na kukuambia amka tena rafiki. Ni vyema mkawa wawili kuliko kuwa mmoja. Kwa hiyo chagua marafiki wazuri, kwa sababu kadri ambavyo jinsi ulivyo ndivyo ambavyo marafiki zako walivyo. Kama unayo rafiki mwenye dalili kama hizo, basi muombee sana. Basi kama hana dalili kama hizo, pia muombee ili aweze kuwa hivyo. Chagua marafiki zako vizuri, maana marafiki wana uwezo wa kukuathiri wewe kwa namna moja ama nyingine.